Wakuu wa nchi tano za ukanda wa Afrika Mashariki wanataraji kuwasili nchini kesho siku ya Jumanne wakiambatana na wawekezaji 350 kuhudhuria mkutano wa uwekezaji uliopewa jina Round Table Investment Forum wenye lengo la kukuza ushirikiano kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Tupate taarifa zaidi.
Nawaomba sana tuwapokee kwa furaha na ukarimu mkubwa kwa siku zote watakazokuwa nasi katika jiji letu la Dar es Salaam. Aidha, watakaotembelea maeneo yetu mbalimbali tusiwape usumbufu wa aina yoyote, na badala yake tuwasaidie kila watakapoomba au kuhitaji msaada ambao uko ndani ya uwezo wetu.
Jiji la Dar es Salaam limekuwa likitawaliwa na foleni katika barabara zake nyingi kipindi cha mvua. Kufungwa kwa baadhi ya barabara kipindi hiki cha mvua jijini hapa kunazua mawazo tofauti kwa wakazi wa jiji hili.
Kwamba barabara zitafungwa, lakini tunaangalia kwamba zinafungwa kwa impact ipi. Ni sahihi tu zifungwe kwa sababu hazitafungwa siku zote, zinafungwa kwa muda, wanakuja wanapita, zile zinafunguliwa, tunaendelea kufanyaje? Tunaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Kutokana na hii hali ambayo naona ndio watatuzidishia matatizo ya kiusafiri zaidi. Wangeangalia zile barabara ambazo zitakuwa hazitakuwa na msuguano katika uhangaikaji wa maisha ya kila siku ya kila mwanadamu wa hapa Dar es Salaam.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, licha ya kuhakikisha uwepo wa usalama kipindi chote cha wageni hao watakapokuwepo nchini, pia ametoa taarifa zinazohusiana na vifo vilivyosababishwa na mvua zinazoendelea jijini Dar es Salaam.
Kwa sisi kama jeshi la polisi tumeweka mpango kazi kabambe. Kuhusu swala la mafuriko, idadi ya watu waliofariki ni 5. Kwa upande wa jeshi la polisi tumesema kwamba tunaendelea na ufuatiliaji usiku na mchana masaa 24 tukifuatilia maafa popote walipo.
Wageni hawa pia wanatarajia kutembelea bandari ya Dar es Salaam kuona jinsi nchi za ukanda wa mashariki zinavyoshirikiana katika masuala ya ushuru wa forodha na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.
Mamlaka ya